Wacheni kujifanyanga madwanzi. Sawa. Kenyans, people you're watching, wacheni kujifanyanga kama nyinyi madwanzi. Like you guys are like, we are also educated. We are grown up people, but saa zingine munajifanyanga watu. Like you lower your fucking like level of knowing shit. Let me tell you, do you know you can be friends with female? Doesn't mean you are fucking them. And kama wewe mentality yako, if I'm friends with a girl, that means I'm fucking them. I swear to God, you are the there is a reason why wewe ni unateseka kwa hiyo story. Because you think like this when the world is like that. Sawa. You are thinking this low, but the world is so big. You can be friends with girls. You can be friends with female. You can be only on TikTok. Hawezi kuwa na best dem mnadinyana. Only on TikTok. Hawezi kuwa na chali best yako wanakulana. Mama Wangare nini? Susan ni best, ni wife ya best yangu. Nini madwanzi?
Baby, ũraji explain kũrĩ andũ nĩkĩ? Ũrenda kũji explain nĩkĩ?
Imagine ati direct mna kwenda.
Ũratinda ũkĩji explain nĩkĩ?
Do you know that huyo aya, wacha nikwambie baby, wacha nikwambie.
One ni niĩ nĩnegenete.
Huyu Sharon anajua Suzy na Jemo.
Yaani wanamaanisha huyo Suzy.
Wanaishi, they live. Imagine wanamisha Suzy mwenye alienda unajua Gracie best yangu, the doki.
Eh,
Huyo best yetu. Huyu Sharon anaishi 6 minutes away from Suzy na Jemo. What the fuck is wrong with you, Sharon? Na uko hapa hivyo na unajua hawa ni mabeste yetu. Wewe Sharon, you fucking live 6 minutes from our mabeste wetu. They are fucking happy man.
haki waachane na Suzy.
Hata ni gifta wa Hana.
Ai.
Are you fucking Mama Wangare? Mama Wangare, that's my sister. My sister ako na mtoi anaitwa Wangare. Next.
Wait, babe. Wanasema kuhusu huyu Suzy mwenye anakwanga na garage kwa yenye iko na pombe.
Mali tulikuwa ndio niende, tulienda, tulikuwa nao sherehe tukimeet Deshon.
Eh, Suzy ule mwenye alikuwa na gift huku hivi.
Wait, ule mwenye anakwanga na garage ya pombe.
Mwenye tulikuwa naye tukimeet Deshon bwana ya Chebo.
Na si Suzy tu unaweza mpigia akuje.
Suzy si ako na bwana.
Suzy unajua. Imagine, watu ndio nakwambia sometimes people think like, yani mnafikiria muna like you, oh my fucking God.
Suzy ni beste yangu.
Suzy ni best ya, that's my best friend. I was in their wedding.
Usiji explain, usiji explain.
Let me show you. No, actually let me show you. Let me show you. Let me show you something.
Comment section mnasema si yeye inawahusu nini? Nyinyi ndio mnamleta mami ndio namdate. Si huyo ni nani mwenye mnajua?
Yeah, moja.
Aleteni huyo mwenye mnajua tuulize kumhusu. Suzy, Suzy, muleteni tuulize kumhusu. Kujeni na mapicha za Suzy hapa.
Ah, ndio huyu hata. Actually, you know what?
Usionyeshane Suzy.
Kuonyesha siwezi. Oh.
Sioneshane mtu yoyote mwenye unaweza nini.
Siwezi onyeshana Suzy. Hata unajua nafanya nini? Napigia bwanake. My best fucking friend.
Ngoja ni block mtu wako hapa anakuja kunitusi.
Kwanza wacha kwanza wacha kwanza nitakuwa wacha nimpigie.
Ngoja.
Ndio huyu.
Ngoja ni block mtu hapa. Block, confirm, advice pelekea watu wa kwenyu. Thank you. Advice twarĩra nyũkwa, niĩ ndirĩ nyũkwa.
Yaani wewe Sharon uko umekaa hapa hivyo na unajua Suzy ni nani?
Your call has been forwarded to.
Oh, wacha maybe let me call.
Imagine babe usisumbue. Thaa ici nĩ thaa cigana US? Hii ni 2 am.
No, it's 2 p.m. It's hey, kwetu ni mapema. Kwa hiyo ni tuko na time.
Nimesema aje wenye mnaitisha Suzy, mnaitisha Suzy kama nani? Mnamuitisha kama nani? Why are you explaining to them? You are the only mimi ndo una explanation.
Ah, ni baby taka Suzy.
Ro. Hmm?
Ati tuna date.
Nitawa block hapa mkuje kama mau.
Mimi na wewe.
Eh, ati tu, unajua ule bibi ya Deshon?
Dishon nani?
Deshon mwenye anaishi hapa hivyo Piwala, I think anaishi hapa hivyo tu South Hill karibu na nyinyi.
Karibu na wewe.
Anaishi karibu na nyinyi, ni Mkale.
Naona kwa Bosskhan wakinitusi. Munitusi kabisa, hamunilishi.
Anyway, ndio una ati so nimeambiwa, hold on baby, baby, please dakika moja.
Comment section wa Bosskhan hamunilishi, munitusi kabisa.
Dishon ni nani? Dishon ni nani?
Wachana na Dishon. Okay.
Hebu nikwambie, unajua watu ati wameniona, so wacha nikwambie kuna
Kabisa.
Wachana na Dishon.
Susi.
Nikwambie Suzy,
Eh.
kuna kitu ili happen venye tulienda wapi leo?
Mnajua
Asi tujaribu huku. The comment section. Unafanya nini macho hapa?
kusema tu ukweli
Focus huko. Idiot.
Babe,
guys,
Oh, nini, Shujaa.
guys.
tulienda Shujaa.
Mimi wewe Sophie na Nicole.
Mimi, wewe, Sophie na Nicole. Tukikuwa huko tulipatana na nani?
Wapi?
Tukiwa Shujaa, ule jamaa nani, unamkumbuka?
Ule mweupe.
Aliyepigiwa simu ni Suzi, tunataka Susan,
Eh,
Eh, najua sijuangi jina yake by the way.
anaitwa Dishon. So watu wanasema ati mimi na wewe ati sio huyo.
sio huyo,
Eh?
Oh, okay, never mind, wacha nikupigie back.
sio huyo.
Dakika moja, dakika moja nakupigia. Sio huyo, so ni mgani?
Tunataka Susan, sio Suzi Olundi.
Oh, sio huyo.
Kumanyoko hii unafanya tu wajinga hapa.
Nimekwambia wamesema sio huyo.
So Suzi mgani?
Si uitishe evidence tupate tukujue Suzi ni nani. Pia mimi nataka kujua Suzi ni nani. Hebu ambie walete evidence.
Wacha ni zoom Boscan, Boscan na kuzoom, nataka uniambie Suzi mgani. Mimi sielewi. Si uniulia niambie mtu najua what the who.
Tupate kujua Suzi ni nani. Pia mimi nataka kujua.
Okay, Susan panu. Okay, unanizoom. Panua mkundu wako, ingize shoka ndani, chane makende mpaka mavuzi ya mkundu, utampata Susan ndani. You know exactly what I mean. Mkundu wako ingize shoka ndani. Nyoko, unapunguza sauti. Exactly what I mean.
It's okay. Mi unaweza nitusi Boscan, unaweza nitusi, that's what you are best at.
Kwenda wewe ndio umeleta, ndio umeleta hii story hapa.
Mkundu wako ingize shoka ndani. Guess what? It will never happen. So Exactly what I mean.
Wewe ndio umeleta hii story hapa.
Not. So niambie kitu ina make sense.
It's okay. Mimi unaweza nitusi Boscan.
Unaweza nitusi, that's what
Babe,
Kwenda
you are
babe, mimi ndo namaliza hii story.
wewe ndio umeleta, ndio umeleta hii story hapa.
Nimesemaje? Nimesemaje? I'm the only person nafa.
No, Boscan, mimi sikuleta story hapa, ni wewe umeleta hii story.
Wewe ndio umeleta hii story hapa.
Na ndio nilikuja kwa live yako nikakwambia Boscan, how about tuongee kama watu wazima, but wewe matusi ndio umejaza kwa mdomo.
Ulianza kuongea tangu asubuhi. Kwa nini kwa nini kwa nini
Mimi siwezi kutusi na sitakutusi.
kwa nini unidiskasi huko klabu na niongelea azuhu na mimi sikujui? Kwa nini uniongelee kwa klabu na uniongelee vibaya? Mimi ni jambazi? Nilikufanya kitu gani? Tunaulizana mimi na wewe. Kwa nini unidiskasi huko klabu na niongelea azuhu na mimi sikujui?
Olundumeru. Aya, sawa.
Kwa nini uniongelee kwa klabu na uniongelee vibaya? Mimi ni jambazi? Nilikufanya kitu gani? Tunaulizana mimi na wewe.
Aya, sawa sawa. Boscan, the reason why nilikuja kwa live yako, nilikuwa nataka we have a conversation, but you are so heated.
Klabu na Olundumeru. Conversation huu.
Hata nikasema you are heated.
Guys, tapo, ungetaka conversation na mimi usingeenda kuniongelea huko. Ina maana umebeba chuki kitambo. Ungelikuwa unataka conversation usingeenda kunizungumzia huko. Tayari umeshanizungumzia na story imeshanifikia. Nikae chini nizungumze na wewe nini wewe? Niongee na nini na wewe?
Nakuja na backup yangu, wacha nikuja na backup yangu hapa.
Ah, babe, hii story iishe.
No, dakika moja.
Hapana, mimi sitaki.
Mimi siogopi Boscan. I don't fear him.
Like wacha tu hii story iishe. Babe, reke ndeto ici ithire. Ti nginya ũthiĩ kũu. Ah.
Maybe dakika moja, please, just one second.
Karĩ o nginya ũthiĩ, wacha kwenda, wacha hii story iishe. Unaenda kufanya ndũgathiĩ.
Story haijaisha, hii story inaendelea.
Boscan akipanda unidrop.
Maybe dakika moja.
Unasemaje Chebo?
Na mimi kitu yenye Susan anatetea sasa mimi wacha nikuwe lawyer wa Chebo.
Akipanda uni akipanda unidrop. He just need to leave my husband out of these things.
Na nisisikie mtu akitaja Chebo hapa, sijui Chebo ameongea nini.
Sijui hizo mambo zote anamweka. Akipanda unidrop.
Hawezi kupanda, kama inaenda kukuzungumzia shida yake ilikuwa ni kugombanisha na bwana. Hawezi kupanda ukiwa hapa. Thank you.
Mimi unajua nimeshangaza Chebo story na watu wanapigiwa simu wa sijui Chebo, sijui unajua Chebo wa wapi, Chebo wa nini, Chebo amefanya nini hapa?
Hana nyamaza, sinyamazi ka address bwanako.
Chebo hajaongea mambo na Susan hapo. Kama mnapigana vita na Boscan, pigana vita na Boscan, wachana kuingilisha mtu hata achaongea anything huku. Eti ngwe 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 ngwe, eti unajua nani wa nani? Eh?
Guys, naongea kwa upole.
Idiota.
Mtu amefunga safari. Mimi na Steve Nice sikuwa na matatizo na yeye. Sikuwa na ugomvi na mtu wa aina yoyote. Siku hizi kwanza nimetulia. Sina maneno na mtu. Juzi nacheza, nilikuwa na push ranking. Na si ranking ya live pro. Watu walitoka left right center ambao siwajui, wengine na wajua, kuja kunisupport. Asubuhi yake niliamka nikitukanwa, mimi labda mimi ni mchawi, mimi ni takataka, mimi ni mwizi, ni jambazi. Sikuwahi kujibu mtu.
Kwa sababu ndio walichokuwa wanakitaka. Nikafocus. Baada ya hapo, can you imagine, mwanaume mzima na akili zake anaenda ba, anafika ba, anakuta jamaa anakunywa zake kinywaji hapo, anamfuata kumwambia, ambaye ni Steve Nice. Sasa anamfuata bwana Chebo, "Hai bro, habari yako? Hivi unajua mambo ya TikTok? Mwanamke wako anarusha pesa huko kama mvua. Mwanamke wako sio anafanya left right center. Kuna jamaa Mtanzania mbaya sana." Imagine guys, mwache kuandika nani hapa, nitawablock.
Nitawakanyaga, mimi nitawakanyaga, mimi naweza wakanyaga hadi washangae.
Hapana, mimi napeana story, wewe nitakublock. Hamwendi kuandika, Hana ameingilia hii story huko na hamwendi kuandika huko, na hii story it's between mimi na Steve Nice. Ukiandika hapa nikakublock, usilete matatizo. We have to cooperate. Hata Hana aliongelewa hapa, nikasema, nikamwambia nani, Kenya Finance, nikaambia usimjaribu kumuingiza Hana katika hizi ujinga, but Hana ndo anaforce hicho kujiingiza katika hizi mambo. So tafadhalini sana tujiheshimu. Thank you, very important. Tunaelewana? Steve Nice anafuata jamaa wenyewe, akamwambiaje? Kuna Mtanzania jambazi anatafutwa TikTok nzima. BK anabeta na kutusi kwa Kikuyu, si nitapata kwa recording, si nitapata watu watani mi always najibu kama amenitusi kwa Kikuyu, si nitapata, si watu wataniambia, si nikipata si nitajibu. Mimi naye ni nani si
And I'm doing how I'm doing.
The
Guess who my siblings? If I'm the last born and I'm where I'm at.
Ndomero na me US.
Imagine siblings zangu.
Wewe Bigi, kazi yako Bigi amepigia Daisy.
We, baby, by the way, tuambie ama tuache. Tuambie plan ama.
but sijui why mimi Steve Nice anaenda kunaongelea kwa huyu jamaa. Jamaa akamwambia si majirani, akaambia ah, kumbe unamjua. Akaniongea mambo chungu mzima. Na hapa leo kwa watu ambao mlikuwa kwa live ya Steve Nice leo, can you imagine Steve Nice alikuwa anamwambia kwamba kuna mtu hivi karibuni atadeactivate account, atatoroka, chai yake ni moto. Ni Chebo alikuwa anazungumziwa guys, ni Chebo ndo alikuwa anazungumziwa na Steve Nice. Na mbali na hapo, inasemekana kwamba eti alimrekodi, which is hawezi kusubutu kuleta hii rekodi hapa, sababu hapo ndo tutaenda nalo nalo nalo. Na haya maneno sijaambiwa na Chebo. Chebo, hata haya maneno ambayo Steve Nice alikuwa anayafanya, mimi nilikuwa sitaki kumwambia kitu gani kinaendelea. So hii ni kama sio wivu na chuki na roho mbaya, tunaulizana nini kwa hii internet?
Huyo mwingine siwezi address kitu sijui. Unaona, that would be like I'm crazy. Ni kama ule mwenda wazimu wa soko anaongea na ghost. Basically, I don't know what you are talking about, so I cannot address it unless ukuje unipatie huyu ndiye Susan ana
Steve Nice, mbali na hapo, huyu ndo huyu unamwona huyu, unamwona uhanisi wako huyu, naleta habari yote, yaani mi nakuja nawe na, ninalo nalo, usi ndo mnanyonyana matiti, si ndo huyu hapa?
Hebu tuweke vizuri, wacha kumove move, weka vizuri tuone.
Hii chai ni ya kesho, hapa ni kionjo tu.
Huyo hata namjua, alikuchanga na yeye Nairobi ile siku ya alikuwa na dating Sherry Gabriela.
Unamwona huyu?
Alichukulia kutoka kwa airport.
Huyu ndo mambo yote, yaani nalo nalo, hakuna kumsalia mtume hapa.
Nilimuona. Bend over, bend over, bend over. Parkways, parkways.
nipigia back by the way.
Eh,
I should not ignore. This is my girl. This is my girl.
Wewe
This is my bestie bestie. Huyu ni bestie yangu vibaya. Kwani unadhani ajui table na bwana yake na chai yao na table uko hapa hivyo ati I got you.
Leo mmesema hatulali. Nini nyingine tunataka? Tu Bigi.
Ah, tulali kazi kulala ni mbinguni.
Hana Bosskhan amesema anakuchamba. Bosskhan hawezi nichamba. Sasa mimi ananiuza nini? Mimi hawezi nichamba.
Anakuuliza.
Hawezi nichamba unless unitumie evidence. Ukinitumia evidence nayo nitamuuliza.
Acha ni mzuri. Wai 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 wai.
ananizoom hakunywa, haijaisha.
Ah, tukunyweni pombe sawa, chai imeisha guys.
Steve Nice, angalia huyo.
Nimechoka.
But thank you. I'm sorry, I might miss.
Steve Nice, salimia. Kesho tuko nalo nalo Steve.
Atu
Abuju buju.
Abujubuju.
Chai imeisha, tumechoka.
Chai haijaisha.
Oh, thank you. I'm sorry, I might.
Oh, hiyo iko Instagram yangu. My Instagram is Steve Nice.
Utajua uju bado utakoma.
There you go.
Abujubuju.
Look, that's my Instagram. Oh. Iko ati anaonyesha vitu zangu za Instagram. My Instagram is yes. Night by the way, unifollow mkifika huko. Look, that's my Instagram. Hebu one how maisha tunaishi Seattle, bro. Vitu zangu za Instagram. Ndio hii nikuwekee Bosskhan, Instagram yangu iko na hizo picha zote. Ndio hii hapa. Acha nikuwekee. Ndio hiyo.
Sasa unapolalamikia pesa za wenyewe Steve Nice, namna watu wanavyozitumia, na we ni pilot, nenda mwambie dada yako ache kuuza vifagio. Unaona, mimi niko na wewe, hii vita umeanzisha haijaisha. Aache kuuza si misumari ya kutobolea watu macho. Tumeelewana? Nalo nalo
I'm not a pseudo. So unadhani unadhalilisha ati tunapigwa picha na, and I told you narrow minded people. Ati umepigwa picha na best yako. Eh, shoka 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 shoka. Hebu nikuulize, let's say we babako, si, I'm not addressing anybody. Babako ako na beste. Does that mean babako anakula huyo beste yake?
kwenda.
Amshike hivyo nitasema wanakulana.
Ama tu kukuja ni Steve Nice.
Akimshika hivyo nitasema wanakulana.
Baba,
Ameanza kujiexplain.
Menyerete. Tumezoea hayo mambo. So,
no baby, wacha kwanza mimi nauliza, babako ako na beste chali, si ndio?
yeah.
Does that mean babako anakula huyo chali?
Nipata amemshika hivyo hiyo siku, hata mimi namwambia
No.
Narrow minded.
wanakulana, nimwambie ni kwenda huko,
Anajitetea.
No wonder you guys are not gonna.
kwenda huko.
Hii chai tuko nayo mimi guys, hivi vitu nilikuwa navyo kitambo sana.
No wonder the world is so fucked. Like no wonder, like your capacity of thinking, your IQ level is below retarded, which is about 72. Most of these people, IQ yao is below 72, which is fucking.
I'm very sure you are more retarded more than anybody else. Mwanaume mzima unakaa chini kudiscuss mwanamke mwenye amekushinda pesa na
Anachamba sister yako. Ai, Bosskhan hapo. Bosskhan kama unatuzoom. Leave.
Chama sistangu,
akili, idiot.
No.
he has a
Bosskhan, leave the family out of this.
Una discuss mwanamke mwenye amekushinda pesa na akili.
He's not gonna bother me.
Si Hannah Benta, uachane na hii story tafadhali.
Unataka kwenda kumharibia ndoa yake.
Hannah Benta, si utoe kwa hii story, haikuhusu. Hana, what's wrong with you? Hii story haikuhusu na sitaki uingilie, lakini nakuona sana. Hana, nini unataka? What tatizo lako ni nini Hana? Hii story haikuhusu, si ukae pembeni. Oh my goodness.
Sawa, Bosskhan. Just leave the family out of this.
Hapana, hata Chebo ambaye anatukanwa hapa ni mtoto wa mtu.
Ni Chebo, Chebo, Chebo si family. Chebo ana family.
Hata Chebo ni mtoto wa mtu na ameonyeshwa picha zake hapo na sio sudo.
Chebo ana family. Bwana ya Chebo si family.
Sikiliza, na watoto wake kuwaonyesha hapo pia ni watoto wa mtu bwana, msituletee ujinga double standard hapa.
Idiota. Eh? Mimi kama roho ya Chebo ninasema kwani bwana yake si family ameletwa hapa? Hizo picha zake zimeonyeshana hapa, yeye si family, ana family. Hey.
Sijaonyesha watoto wa Chebo.
Kwani bwana yake si
Umeona venye mimi nimemprotect, I even swiped up.
hizo picha
Jamani, jamani, guys, hamujaona watoto wa Chebo akionyesha hapo kwa hiyo Instagram?
Ameonyesha.
Ala, anabisha huyu jamani fala.
Start what you can finish bana.
Steve Nice, what's wrong with you?
When you start you be ready to finish.
Si tuna rekodi hapa, mimi nimerekodi kila kitu.
Mimi nawaambianga hivi, start what you can finish. Nenda nalo. Mundu kwa mundu. Start what you can finish
Are you?
Steve Nice, what's wrong with you?
bana. When you start you be ready to finish.
Ah, Bosskhan pia wewe si patisika.
Mimi nawaambianga hivi, start what you can finish. Nenda nalo. Mundu kwa mundu.
Si tuliona.
Please, Bosskhan, wacha nikwambie. Mimi na wewe we can go back and forth.
When you start
Okay, Bosskhan, can I tell you one thing? We can go back and forth, but story ya kuingilia sijui ya huyu mtu mwingine mimi simjui. Asikuja hapa kuniaddress. Go back and forth. Okay, Bosskhan, can I tell you one thing? We can go back and forth, but huyu mtu mwingine asikuja kuniaddress. I don't fucking know what he's talking about. Mimi simjui.
Samir umesikia?
Mimi niko hapa kama roho ya Wachebo.
Ni wewe wanaambia sasa.
Mimi niko hapa kama roho ya Wachebo.
Ni wewe wanaambia Steve. Captain, wewe unajibiwa hapo, ita hawakujui.
Mimi ni roho ya Chebo, niko hapa kutetea anything that has to do with the Chebo is my client.
Kanyaga.
Niko hapa nimeandikwa kazi ya lawyer wa TikTok. Niko kazi.
Thank you.
Sasa mimi hapa client wangu akiguzwa mimi ndio najibu. Client wangu aongei.
Nalo nalo.
So ndio maana niko hapa. Niko hapa kama lawyer.
Ana
Mimi hapa client wangu akiguzwa mimi ndio najibu. Client wangu aongei.
nalo nalo.
So ndio maana nimekujibu, ndio maana niko hapa. Niko hapa kama lawyer.
Mjibu.
Babe, ni nini nasikia tu nasikia hapa kurespond. Nani amenidrop? Ni nani amenidrop?
Haujadropiwa.
Ni network maybe hakuna mtu. Do you think I would ever ever let you neighbor drop you, to be honest?
TikTok, TikTok, TikTok ina maneno.
I would never. Lakini network.
TikTok ina maneno sana.
But
Hata tumefikiria tumedrop ukaenda kwa Bosskhan.
I will never. No, mimi Magda,
Yeah.
mimi first of all kuonyeshana picha za mimi sina, listen, and I'm gonna say this for the last time, sina shida na Bosskhan na Chebo.
Shida uko nayo.
The reason why niko na shida, like I don't like, I disagree na Chebo. Alienda akaambia Bosskhan 50% of
Tatizo sio hilo. Ngoja nitarespond.
akaongeza chai hadi anasema ati nimerecord bwanake.
Shida uko nayo Steve Nice, uko na shida na mimi na uko na shida na family ya Chebo. Huo ndo ukweli, kwa sababu unapata wapi nguvu mwanaume mwenye akili timamu ambaye unajiita pilot kufata bwana wa wenyewe na kwenda kumwambia eti mke wako anafanyaga hivyo na hivyo? Ulitaka ang'olewe macho kama kweli ni uongo? Hiyo ni kugombanisha family. Uzuri bwana Chebo akakwambia si ni majirani, ukasema hey, ukasema wewe ni jambazi anatafutwa. Kwa nini unani involve mimi kwenye ujinga zako? Na kwa nini unaingilia family ya wenyewe? Na nani anayekuuliza wewe unatumia kiasi gani kwa TikTok wewe? Ni nani alikuuliza? Sasa nashangaa uwai unasema kwamba eti hauna tatizo, na tatizo unalo, tatizo unalo.
Anajileta kwa kamera, namuuliza umbwa hii ume Suzi, dakika moja. Suzi ni best yangu. Hold on one second.
Eh?
Ni aje? Ah, it's okay. No, imeisha. Hata si haikuwa wewe, mistake mistaken identity.
Mistaken identity.
Pigia sasa umwambie juu sasa amenikona, juu sasa ni mosheneka ya shetani.
Ah, wachana sasa na yeye huyo na yeye na sasa si aende akamwambia achukue aingie pale Space Needle, achukue microphone, aambie kila siku mtu siache.
Kuna dem anaitwa Susan.
I guess mimi na dem anaitwa Susan hata sikuwa najua. Mimi nilikuwa nadhani wewe, so that's why I called you, but wakasema sio wewe.
Ah, wow.
Susan gani?
Sijui. Unajua dem anaitwa Susan?
Mm.
Ah, nikijua hata mimi nitakwambia, but ukijua pia wewe uniambie, sawa?
Imagine Faladoshi huyu mwenyewe kwa mdomo wake ameambia bwana nani huyo mke wake kwamba ni demu wangu nilikuwa na date naye, but jana walikuwa wote, si kwamba alikuwa na date naye, bado na date naye mpaka leo, si nitawaletea hapa.
Sijui ni Susan gani? Yeah.
Mm.
Yeah. But it's okay, mko aje, mko home?
Eh, tuko tunakuja tuko garage.
Sawa, nakam nipatie, I'll be there by 5.
But guys, najua sijakamilika.
Sawa.
Nimemkosea nani this time around? Mbona mimi na focus na mambo yangu, niko busy na udanye zangu na mambo yangu.
That's my bestie. That is my best friend.
Ni shida, kwa nini napigwa vita?
My best friend anaitwa Demoni Sika.
Kwa nini unanipangia mambo ya ajabu ajabu? Kosa nimekosea nani hapa?
That's the husband.
Tuambizane tu reality.
That's the wife. That's my bestie. So as we are continue, as I was saying, Chebo, sina shida na wewe.
Nyoko.
Shida ni wewe kwenda kuambia Bosskhan half of the story na kuongeza chai na kuongeza chuki.
Babe, tupige shots.
Hiyo ni kuja, yes, let's take a shot ndio kwanza ni address Chebo.
Hizi story hata tumechoka sasa. Hebu tupige shot.
I know, but I'm about to drop this live.
We have better things to do.
Kwanza naenda huko kwa Suzy tukapiga sherehe tu.
Steve. Hi Steve.
Sawa.
Toto shoto, tupige shots.
Chebo alienda kuambia Bosskhan mauongo na mimi sikuwa
Babe, imeisha.
Chebo haja naambia kitu
Babe, tumesema
nimesema.
Steve Nice, funga mkondo wako bwana.
hiyo story ishe.
Hold on baby, wacha nimalize alafu tumalize. Can you give me 1 minute and I finish this story? Chebo alienda kuambia Bosskhan. Yes, she had the right to do that.
Sio yeye.
Na Bosskhan, I feel your pain. I feel like you had to come address this thing. Sawa?
Asikia huyu.
'Cause unaona ni kama nilikuwa na kusaliti na kudhalilisha.
Sikia. Una roho mbaya.
First of all, I never recorded Chebo's husband.
Kwa nini uniongelee mkiwa bana? Mimi sio ndugu yako na hatujuani.
Second, sikuwahi sema ati Bosskhan ni jambazi.
Eti mimi ulisema mimi ni jambazi natafutwa.
Bosskhan, I came to your live 3 days ago and I fucking gave you a lion. Ulikuwa nilikwambia nyamazia ile story ya ilikuwa ya Recho.
Ah.
Ukaniambia ah, nitumie 5K, nikakutumia 5 gift ya 5K, nikakutumia lion. Because I owe you from the birthday I never came to you.
Steve, tumechoka. Koma, tupige shoto. Umejieleza since sanga.
Basi ukae hapo chini.
Eh.
Dad, Chebo, if you're gonna tell Bosskhan, tell him the truth.
Mm.
Dawe akinichamba, ananichamba na vitu najua.
Mm.
Vitu za kusema uongo is not okay.
Mm.
Now this is not the first time. Bosskhan umenichamba juu ya Chebo a different time.
Mm.
Na Chebo mwenyewe ni aliniletea story.
Mm. Mm.
But me na kwa Chebo, I'm gonna tell you this and I'm gonna tell you this.
Mm.
TikTok is TikTok.
No when to tell my client anything. There's nothing you are going to tell my client.
Reality.
Wewe ndio tunakwambia ukome bwana wenyewe. Uache kuchukua moshene ya TikTok kwa bwana wenyewe na hawataki mambo yako.
Kanyaga.
Wewe ndio ujifunze kunyamazisha mkundo yako, uache na mambo ya watu. Ya watu ya kuhusu, pesa za watu venye wanatumia haikuhusu.
Hapo.
So Chebo doesn't need to hear anything from you. There's nothing you are going to address Chebo. You should be apologizing na kusema umama utaacha. Utaacha umama uendelee. Otherwise mambo mingi unaongea hapa sijui oh Chebo did what did bad did bad. Kwani wewe unataka bwana ingekuwa hata ni bwana yake amemwambia ama ni auntie yake amemwambia, it doesn't mean anything to you takataka. Wewe ndio unafaa kuacha umama na kuongelea mambo ya watu, unasengenya watu hawakujui. Unajua Bosskhan aje unaenda kumsengenya.
Imagine.
Eti ni jambasi. Ulimwona akipia watu wapi? Idiota. Idiota.
Stress zinamuua na ndio ameletea habari hapa. Mimi sitaki ujinga.
TikTok ni TikTok, reality ni reality. Mimi I brought your pictures because I wanted watu wa Seattle. Si hata watu wa akina Bosskhan.
Babe, acha hiyo story ishe.
Wakimwona ndio nini ifanyike?
'Cause mimi
Wakishamwona nini ifanyike? Ushaenda kwa bwanake umemwelezea story, sasa tena ukuja unaleta picha zake ndio wamuone nini ifanyike.
Nashangaa. Na labda angekuwa ni Sudo labda.
Na sisi tukileta za mamako hapa tena utakuja kulalamika tumeleta za mamako. Sio ni mama wa mtu umeleta huku.
Nashangaa.
Ni dada ya mtu umeleta huku.
Roya kwa ubora wako, makofi kwako.
Eh? Wewe unalalamika huko eti oh, tukileta saa kwako utakuja kulalamika hapa.
Kanyaga.
Umekuja umeenda you should be apologizing na kusema pole kwa kuenda kukunywa bombe zangu nikakumbiza mdomo kuanza kusengenya watu. Eti nikufungulie uone levels, sio ametuma pesa ngapi, sio ametumia 150,000. Inakuhusu nini? You should be the one who is apologizing, not addressing Chebo. Unamuaddress kama nani? Eti amefanya makosa, amefanya makosa kuongea na marafiki zake na bwanake.
Imagine. Imagine.
Wewe peke yake kitu yenye Bosskhan amesema ndio umerudia hapo, umesema venye ulienda ukachukua umama ukaanza kuelezea sijui do you know who, do you know who, unasema mara hamjui, mara unasema anamjua, tukuelewi. Unatoka ama unakuja. Hey, idiota bana, unatuchanganya. Don't address my client.
Thank you, very important.
hadi tupige shots.
Sawa.
Tupige shots.
Yaje? No. No, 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 nitakwambia. Sina kama nitakwambia, nitakupatia hiyo story. No, so walikuwa nasema, so mimi, so wacha nikwambie,
Jimute au jamute, jimute ama uniachie live.
Lakini kwa heri na wewe umezidi jamani.
Thank you.
Wa
Bosskhan nani unaita Cohen we Bosskhan tunakuzoom.
una
Bosskhan wewe. Nisikufungu nisikuchambe na hiyo kofia lako la 200 wewe Bosskhan.
nijaribu try me kichwa kubwa. Try me. Si ukae mbali na hii chai lakini anabenta. Hii chai haikuhusu. Si ukae pembeni. Unajua nimekuavoid, naambia watu wasikuongelee. Wachana. Hizi mambo haujui zimeanzia wapi. Najua unampenda huyo ambao unamtetea.
Bosskhan siko kwa hii chai. Mbona unanichamba? Why you doing menace?
Unaingia kwa hii chai, wacha kuingia kwa hii chai.
Ongelee. Wachana.
Mimi siko kwa hiyo chai lakini wacha kunichamba Bosskhan.
Najua unampenda huyo ambao unamtetea.
Bosskhan siko kwa hii chai. Mbona unanichamba? Why you doing menace?
Unaingia kwa hii chai.
Mimi sijaingia, mimi siingii kwa hii chai, hainihusu.
Hao wenye wana comment ni venye hawezi spell immature, so waelewe tu. Ni spelling mistakes, hawajui ku spell immature.
Oh, amekosea. But why ufunge safari uende tu anze kumweleza mtu ambaye umemkuta from nowhere, bibi yako moja mbili tatu, ili wauane, waachane, uolewe wewe, na haijaishia hapo, na bado unasema hamna tatizo. Bora hata Chebo angekuwa ni Suzo tungesema yeye umemwanika. Chebo unafungwa kamera, anacheka na watu na anaposti picha zake. Leo hii unaenda kumpaka kwenye akaunti yake, unaanza kupita kwa picha yake moja moja ukimwanika, na unajua kuna watoto wake ukawaonyesha.
Yaani umekosea mtu badala uombe msamaha tena unakuja kurudia juu tena.
Anacheka na watu na anaposti picha zake. Leo hii unaenda kumpaka kwenye akaunti yake, unaanza kupita kwa picha yake moja moja ukimwanika, na unajua kuna watoto wake ukawaonyesha.
Yaani umekosea mtu badala uombe msamaha tena unakuja kurudia juu tena.
Anacheka na watu na anaposti picha zake.
Leo hii unaenda kupaa kwenye akaunti yake, unaanza kupita kwa picha yake moja moja, ukimwandika na unajua kuna watoto wake.
Boscan is what the fuck is Instagram is a fucking, hata account yake is not private.
Yaani unatafutia mtu badala uombe msamaha tena unamtafutia anapost picha zake.
Eti unaleta majina ukijua labda ni chai kubwa unatuletea hapa. Steve Nice, una roho mbaya sana. Na sijui nilikukoseaga wapi. Una roho mbaya sana. Uko na roho mbaya sana. Unajua hii yote hakukuwa na haja wewe kwenda kuulizana pesa si za kwako. Pilipili usio ile inakuashia nini? Eti oh, pesa zako bibi yako anarusha pesa left right center. Oh, bibi yako kuna huyu Mtanzania. Oh, bibi yako inabidi uchukue account ufuatilie namna kunavyoenda. Oh, kama unataka kujua chukua account ya level 40 uichukue uende ukagoogle ujue ni how much money. Baadaye oh, wanateseka. Baadaye oh, kwanza anaitwa jina fulani. Baadaye unaleta picha mpaka picha za watoto unapitisha hapa. Leo hii haoni kama umekosea mahali? Hauoni kwamba wewe ni mbaya, ni jirani mbaya? Ngui ngui ino auoni shida yako ni nini? Madhafuakada
Let me talk to my sister-in-law. Ako wapi sister-in-law wetu? Nimemuignore.
Kuja hapa Jesse.
hizi ni gani hizi?
Boscan, mimi nimeacha stori zako, so ready tu ukimaliza mi as long as
Story haijaisha, part 2 ni kesho. Hii story haiwezi kuisha hivi hivi. Hamtokuwa mnakuja hapa kubully watu wangu mimi niwaache, mkijua ni njia ya kuwafukuza.
Imeisha, tukisema imeisha, si wao walianzisha, sisi ndio tumemaliza.
It will never happen.
Tukisema imeisha ndio imeisha.
Mpaka si tuseme kwamba story imeisha. Kwa sasa hivi haijaisha, kwa sababu lazima tuwaletee watu part 2.
Lazima tukunywe na chai, hatujakunywa na chai bado.
Bado mimi mwenyewe sijavuta bangi, sijakubali. Huwezi kuwa umeanzisha story, mwisho wa siku eti story imeisha. Lazima tulete part 2 tujue mwendelezo unaisha vipi. Na mimi itakuwa mwisho kuingilia watu wangu ambao wananisapoti hapa. Mimi mtu wote ambaye ananisapoti hapa kuja kumuingilia itakuwa ngumu. Tutaenda nalo nalo. Hamtabully watu afu nikae kimya nikiangalia, kwa sababu tumeshajua target yenu. Mnakuja kubully watu then watoroke wakimbie wawakujie nyinyi. It will never happen.
Wacha niwapigie simu kwanza sahi wangu.
Nimeshangaa na mtu kama Big Daddy. Big Daddy huyu mmoja. Aki dunia, dunia ina huruma. Cheka na watu lakini usiwaamini.
Hebu nione jinsi. Hey!
Guys,
Hi Julia, unaitwa na babe.
Babe.
mimi nilikosea nini hawa watu? Kumbe ndo nakuja kusikiliza. Aki Malimbuzi. Malimbuzi, eti kuna chai kubwa inakuja Sunday. Tumeshapanga, nitakuonyesha. Kumbe ndo chai yenyewe ndio ilikuwa hii. Really? Hii ndo chai kubwa. Mlikuwa mmepanga, mnakuja kuharibu. Mnakuja si kufanya nini? Ujinga mtupu. Wivu itakuja kuwamaliza. Mpaka Rachel Otuoma akakuuliza, hizi ni mambo gani? Oh, hakuna. Mimi msinipangie. Guys, hii mambo ilikuwa imepangwa. Si hii hapa na kusikilizisha tena jirani, sikia. Hapana. Hii hapa. Hii hapa.
Mimi hii wiki nitamkanyaga Boscan.
Hii hapa.
Ati anafikiria watu wameogopa. Mimi nitamkanyaga. Ni ukweli, ni hao Wakenya wamewaroga huko kuroga. Siko Boscan anaendea watu.
Lakini sasa Msafi, yeye amekukosea nini ndio umkanyage? Boscan
Boscan
Hapo sasa.
amekukosea
anakumaliza Wakenya. Mimi wacha
Sasa niambie, ni Mkenya gani ambaye amegombanishwa hapo? Na ni mchawi gani ambaye amerogwa labda amekuja kuwaroga? Na pia na nyinyi kama inawezekana si mroge kweli tujue na inakuwaje yani. Tatizo ni nini tunaulizana hapa? Rachel Otuoma anakuuliza swali zuri. Amegombanisha nani? Amemroga nani? Sielewi. Sikiliza sasa.
nikwambie, wacha nikwambie on Sunday kuna mtu atakuja kwa guest yangu, sitaki kusema ni nini. Mtasikia. Mimi Boscan nitamletea chai kubwa sana.
Na hii ilikuwa yesterday, Saturday, na leo ndo Sunday. Ndio hichi ambacho kwa kimepangwa. So Steve Nice alikuwa acheze chini amtupie mali safi. Unaelewana? Serikali. Long time. Asante sana, barikiwa sana. Can you imagine my people? Sikiliza.
Wacha nikwambie on Sunday kuna mtu atakuja kwa guest yangu, sitaki kusema ni nini.
Barikiwa sana.
Mtasikia. Mimi Boscan nitamletea chai kubwa sana, anijui.
Akikuja na evidence ni sawa, but kama hakuna evidence,
Usiulize, wacha usiulize evidence. TikTok sio kotini.
Sikia.
Evidence piteni kotini.
Akuje na evidence. Akuje na evidence mali safi.
Yeah.
Juu wacha nikwambie mali safi, you are fighting for Kenyans and the same same Kenyans ndio wanampenda bado.
Yeah.
Sasa Kenyans wenyewe hawa complain.
Hakuna
Hao Wakenya we, kuna Wakenya wa complain, hawa complain.
mimi alafu wenye wanasema ni kuna wenye wanasema ni wivu. Mimi naitwa Victor Koth Were, my surname ni Wivu, so naitwa Victor Koth.
So ndo ile namna kulikuwa kumeenda guys. Hiyo ndo mpango ambao ulikuwepo. Huo ndo mpango guys ulikuwepo. Na nyinyi pia mniambie, labda kuna mahali nimeteleza, mnieleze ni wapi nimeteleza, au kuna mtu nimemzungumzia, niambie. Sababu tangu juzi kwa hii issue ya nani ya live bro, watu ambao wamesha ni address ni kama watu watatu au wanne, na sijawajibu, na sijui tunaulizana nini. Si maajabu hivi ghafla binivu na huu serikali ametuma mani gani hapa, wakamwataka. Tunaulizana nini? Ina maana tatizo ni coins ambazo wanapigania hapa. Na zamani hii TikTok ilikuwa ni kubuli gifter, anatoroka anakukujia wewe ambao unambuli, anakugift ili unyamanze. Ndivyo ilivyokuwaga. Narudia tena, zamani walikuwa na bully gifter. Wakisha bully gifter, gifter anafuata yule ambaye anambully, anamgift ili amfungishe mdomo. Hayo mambo mimi nimesema hayatatokea kwa watu ambao ni support. Sitokaa kimya, kwa sababu asilimia huwa waongei, wanakuwa wametulia zao. Sasa umwende umwaibishe, umtukane, end of the day ni kuache hapa. Never. Never. Tutaenda nalo nalo, na hii chai ndio tutaamua inaisha lini, haijaisha bado, twende nalo.
You go to when it comes to focus, focus. When it comes to enjoyment, enjoyment. Never fucking let anybody tell you you are doing something wrong. Wanaku advise when it comes to things you are doing, but they were not there when you are struggling to get where you are at. But they have the right to come to give you advice when you're enjoying your time.
Sasa umefuata unasikiza nyimbo at the same time unasikia nani udanye.
Kuwepo. Lakini ikikuja ni sahii tunapiga shot tunakunywa koza tuko kazi hadi Wednesday. They are the first people to be like, oh yes, yeah, wewe ni mchawi, kazi ni kulewa. Guess what? Kazi ni kulewa. Cause niko na hiyo pesa. You were not fucking there when I was there struggling, trying to make men.
Kama una pesa kwa nini kama una pesa why unafuata watu na pesa zao kwenda kuwauliza inakuwaje? Kama kweli una pesa, mwenye pesa nafikiri matajiri hawanaga mambo kama ya kwako. If you have money, kunywa hizo pombe. Kwa nini unafuatilia watu na pesa zao? Na kuambia mtatii finale.
Okay.
Chukua mic, punguza muziki madamu.
Sio mimi niko na music.
Ni wewe. Ngoja nitafute hiyo ngoma kidogo tuburudike. Lazima tufainale hapa. Unaanzisha vita ambayo unaishia njiani.
Aya, sikiza.
Aha,
Unaona ile wakati ulianza ni juzi ama ni jana?
aha,
Hii ulikuwa umeanza kucheza game na all gifters ukasema nataka kucheza na gamers wote.
aha.
Sasa hii ulikuwa ni kama walianza kukupangia. Unaona Malisafi venye ulimwambia hebu tucheze akasema ah ah, sitaki nimekuja kupiga udaku hapa.
Mhm, mhm.
Sasa hiyo ni kama Mungu alikuwa ashakutuma
Mungu tena. Mhm,
ujue kile umeshapangiwa because hii kujikujisha kuja kucheza na magamers walikuwa hata kujua gifters wako ni nani, nani anakupatia sana, mbona umewashinda?
mhm. Mm.
Unaniona?
Aha.
Sasa hiyo ndio mauchungu inawauma, alafu venye wewe huwa una appreciate kila mtu kidogo akupe hapo, huwa unashukuru na hizo hizo nini shangwe zako huwa unapeana, huwa zinawauma juu hao wa appreciate hata wadogo wakiwapatia hawa appreciatingi, but wewe huwa una appreciate the small and big. Sasa hii kitu ndio inawauma sana, manake ndio sisi Wakenya wenzetu tunakupenda wewe, ndio inawakula, ndio huwa tunachochwa hapo. Sasa sina mengi.
Mm. Makofi kwako. Aha. Yaani,
Sasa hii ndio target, hii ndio target, Ilikuwa imekupangiwa, ni kama sasa ndio nakwambia ni kama ulitumika uwajue hivi kucheza nao ukawashinda wote, umewashinda. Hii sasa ndio inakula, mbona wewe tu ndio unapatiwa, unawashinda, unawashinda, hakuna mmoja ambaye ulimshinda, unaona? Sasa hiyo ndio kikulacho kingoni mwako, na ndio bigini so
Ndo unajua true colors za watu waliokuzunguka.
wale watu ambao una hug ukiwapembeleza na kusikiza stori zao huwa wanabeba kisu nyuma yako. Unaonanga zile vivi tunaoneshango AI ama kwenye kitu mtu ametoa tu kama emoji, ati rafiki unamhug lakini kuna kisu ambayo inakudunga nyuma. Those are bad enemies that you support. So for me nakwambia check your friends wenye una support ama unaongea nao.
Nakuja hapa niko
Afadhali huo mkulima mdogo anakutumia hata kama ni maua, anakuchekea na anakupenda personally, anakuambia hivi, lakini hao wakuchekesha hapo anakuambia oh, mwishowe ndio anakudunga kisu baadaye. Angalia sasa, niwaone ndio hii sasa BK
Mi nakuja na kuhostiana, tunapiga story, najua ni wazuri, tuko pamoja, kumbe
unadungwa kisu ile polepole tu, mwisho ndio hii inakudunga kabisa, ndio unasikia uchungu ambao sasa ndio inafungua macho waone. Unaona? Unajua ile kuna ile kidungu kisu unaona damu kidogo, lakini kuna ile inakujanga deeper baadaye, yaani damu inatirika hadi unachukua ambulance. Hii sasa ni ile kidogo tu wanakudunga, mwisho utakipata hivi, wanaanza kuambia, wanakutafutia watu, utakuja kuletewa watu ambao hata wajui, hujai wajua, hawajaisikia, uletewa upuzi za udaku za ubaya, uongo, zikuje zikuharibie jina. Lakini sisi hatubanduki, hatubanduki, tuko hapa hapa.
We, sasa nimeelewa.
Unakula na unawapikia chakula ukule nao kwa meza moja, nao wanaweka sumu kwa sahani yako. Sahani chako, sahani yako. Ya hapo hiyo ndio nini, that's what's happening.
Na Kadama umesikia hivyo maoni ya Kadama eti mkitaka kubully msibully Bosskhan kwa sababu asikie bully magiftazi wake.
Yes. So wanajua kenye wanafanya. Na umesikia nani amesema freedom yao magifters wako kwenda kwao kuwa gift pia hao, siwe peke yako unakula chakula the same.
But huwa wanawagift na mimi sina gifta, sina mgifta kusema huyu ni gifta wangu.
But the goal is for them to have the same gifters that you have. So kenye wanafanya by them fighting them, 'cause kama sahi Chebo, let's use Chebo kama example. Chebo alikuwa anafanya vitu zake, now wameleta familia zake into the gifting, which had nothing to do with anything. So gifters wako wataogopa, mi niko hapa Sudo, familia yangu italetwa hapa. That's what they're doing. Una follow? So wewe saizi niseme kama Ann angekuwa Sudo na mtu tu mmoja ama hao ndio wanamjua, watangoja ngoja, but because Ann ni Sudo, anaogopa familia yake isiletewa hapa hivi, atashinda akiwa gift wakim blackmail, right? So ikifika kama saizi Chebo, they were doing the same thing to Chebo,
But sasa uzuri wa Chebo, yeye sio sudo, hiyo ni
but wengi wao hawajui hivyo, au wanadhani ni Sudo.
ya Chebo sio sudo, hiyo ni ya kwanza, na kuleta sio majina yake si namna gani, ni vitu ambavyo viko ni kawaida.
We didn't need to know her name.
Ehe.
Chebo was just fine. Mbona wameita jina lake so they can go search it. Wanakuja hapa wamwanike, kumwanika kabisa. So the goal is to get to all your gifters kuja kuanika hapa ndio waogope, ah, mi siendi kugift Bosskhan, ndio nikikuja nikienda huko hivyo watakuja kunianika.
Na mimi niko bampa to bampa.
That is the goal. Na kila mtu atakuja naogopa sasa kuja kukugift.
Hapana, majirani msiogope, twende nalo, hakuna
No,
Acha
kuogopa.
they are believing that. They are believing wakuja kuanikwa hapa hivi wataku yes.
Oh, kumbe ndo target yao. Ah.
Yes. So the goal kama sasa niseme mimi singekuwa Sudo, ningekuwa Sudo, sorry, ningekuwa Sudo, alafu ningekuwa gifter wako wangesema ah, huyu tutapata jina lake ni nani tukuje tumwanike.
but acha nikwambie BK, sorry.
That's the goal. Na wakisha kuanika wewe unaogopa kuja kugifti sasa ndio uende. That's what they're doing. Because wanataka the same gifting, they just don't want your table to be full.
But wameshaharibu, wameshatukana magifta kila kukicha. Kwa mfano,
Hawajui kukula, hawajui kukula na marafiki zao
Malisafi ndo ametoka kuongea muda si mrefu na ameleta Joffrey kwa hapo anatukana Chebo at the same time, na hapo hapo nataka Chebo aje kusupport au kama
because you are getting you are, niseme hivi, unakula nyama au wanakula samaki kila na si samaki, omena kila siku. Badala wakuje waulize how do you get kukula nyama kila siku na sisi tunakula omena kila siku? They don't know how to do that.
Na ni lini walirusha Lion? Wewe wauliza ambao unalalamika, ni lini walirusha hiyo Lion kwa mtu yote ambaye labda usupport?
Wanataka lakini hao hawataki kupika, wanataka kukula lakini hawataki kupika.
Kidunia na maneno.
Mi ningekuwa wewe, huwezi chiu chakula kwa for mtu na umpatie unamlishe ameze.
Never.
Mind your business. Unajua kenye nikuleta hapa, focus on that. The more unawapatia time, the more unawapatia audience, wanajua the ins and outs from your outburst.
But at the end of the day, I don't have time to them because hii kitu nisingeongea wameanza tangu juzi.
Don't fall for it. Yes.
Ulisikia kuna mali na wakamoto labda napigana vita. So walianza kunitusi tangu juzi.
No.
Sijajibu mtu.
No. Huyo Steve mwenyewe tuanze tu na yeye peke yake. Yeye amepatia wanawake wangapi pesa hapa kila siku, every day ama weekly? Unaiongelelea?
Na hajawahi.
Hakuna mtu anaongelelea. Mbona ya kwako ndio shida?
I don't know.
Sababu meza yako imejaa kuwashinda, hiyo ndio shida.
So wako mboka pia na wao sasa.
Wako mboka pia, the only difference mboka yao ni different.
Makofi.
Zingine ni kunyonga, zingine ni ya wanawake. Wewe unakuja hapa unatupigia chai, unaenda zako,
Njoo entertain watu, maisha mengine yaendelee bwana.
na wajui kufanya hiyo.
I know.
So wewe focus kenye imekuleta hapa just like everybody else. Tunafanya vitu zetu, tunaenda zetu.
Target ni money.
Don't fall for it. The more unawapatia time, unawaongelea, unawazumi hivi, watu kama walikuwa hapa 8000 wanawajua, wenye wako wanawajua. Don't give them audience.
No.
Kidogo mitoros. Unaona hivyo BK unapigwa vita. Siku ya birthday yako itakuwa miracle. Yaani wataona na meno.
Eh? Meno tu.
Juu wakati manake sasa hii ni kama ushaiona venye Yesu alipigwa kiboko. Sasa hivi ni miracle zinakuja. Hakuna kitu mbaya inakujanga na kitu kizuri. Hivi unapigwa, lakini kuna ile plan watu wamekupangia mazuri inakuja. Hakuna siku yenye kitu umepangia ikuje kizuri, wewe unafikiria utapigwa mwanzo, lakini at the end ndio light inakuja. We watch, we ngoja siku yako utaona. The best thing is coming on your way, Boscan. Just appreciate and be calm. For real, I'm telling you.
We?
Hata mi ndajitokeza, nitakuja. Be smart. Na si watu wote yetu jamani, tuko na uzuri na tutafanya kazi.
Ah, mambo yalianza. Yani Aaron, yani hata ukikaa chini ukitafakari mara mbili mbili. Ukijiuliza vita inatoka wapi, si kupiganisha watu, sielewi inatoka wapi. OBK sio amefanya, sioni, sielewi. Kidogo kidogo sio anaroga watu, sielewi. But kama anaroga, nawe pia si uroge. But nimejifunza kitu, iko co-host watu pia sio nzuri. Sio nzuri. Unacheka na watu kumbe wao wanajua wanachokifanya. Just let me do my things, niendelee na mambo yangu bwana.
BK, matunda yako yanachekwa manake haimei. Baadaye yani wanaenda kumwagia vitu isimee, lakini Allah ama Mungu ni nani? Ngoja wakati huu utaona venye matunda yatamea. No, nakwambia ukweli.
Thank you love.
Boscan Cohen ni nani?
Nanijibu.
Eh?
Cohen ni nani?
Hata mi sijui hata wanaandika vitu gani.
Cohen ni nani?
Wananiambia wanasema ni Hannah ananitukana. I don't know.
Ya uniamini Cohen ni nani jameni?
Eh?
Amesema kitu na Kikuyu, uliza Mkikuyu akutranslatie, ndio wanakuambia hapo hivyo yeye ni sumu, all those things wanaandika hapo chini. Kuna kitu amesema in Kikuyu.
Munjĩre andũ akwa nĩkĩ auga?
Eh?
Mi sijui amesema nini.
Ah, utu twi haha mere uguo. Ai ayeko.
Nĩkĩ auga? Cohen no?
Ayeko kigogo.
Cohen no? You?
Kigogo uhoro.
Ngai tigai kũngenia.
Until nipate recording. Hiyo recording mtu akinitafsiria ndo nitajua. Hivi hivi siwezi kumlaumu mtu.
Weka tuko hapa tutakwambia BK kwani ni nini?
But hivyo ndio wameandika kwa hapo chini kwa comment section.
Guys, sasa huyu ni nani ananipigia tena? Block. Ukinipigaga simu kwa hii namba yangu ya M-Pesa huwa na kublock hapo hapo. Ukinipigia hii namba si ya kupiga wala kujibu message, lakini ukinipigia inaonyesha ni kiasi gani umetumwa na Diana Rose. Diana tena. Ngoja nikublock. Samahani, wewe ndio uliyataka, unanipigia simu. Thank you. Nipokee uanze kuniambia mambo ambayo hayaeleweki. Na nilipokuwa nimekuja na udania nani tulikuwa udania Kawira leo. Guys, siwezi ongelea Hannah until nipate recording. Tafadhali. Recording nikiipata it is okay, lakini hivi hivi comment section stop it.
Huwa siendi na hearsay. But hii chai tu asiingilie. Hajui ni kitu gani kinaendelea. Walivyokuwa huyu bwanake ananisengenya huko si wapi huko bar, akisema namna mimi ni jambazi, nisisapotiwe si namna gani, hakuwepo. So guys, naishi nao lakini nawajua. Mi sio mjinga. Kusema tu ukweli.
Naomba unifundishe kuwa jambazi.
Eh?
Umesikia?
Nikufundisha kuwa jambazi.
Eh, mi naomba unifundishe kuwa jambazi.
Andaa visu saba ambavyo viko kinyume nyume.
Hawa wajui wewe ni Mjaluo wa Kendu Bay. Niwaambie BK.
Achana nao. Unakwambia mjinga mtu choo.
Huu ni Mjaluo wa Kendu Bay guys. Huu ni Homa Bay County. Ala.
Hii TikTok leo sijui.
Auch, pole. Nimesema pole.
Wenye chai wametoroka.
Nilisahau.
Sasa mwenye chai imemchoma ametoroka, na mimi bado nina mori ya hii chai kuendelea, kwa sababu si mtu akikubipu unampigia.
Ah? Tumwagie tu alafu kesho tuanzie nyingine. Kwani kesho?
Hapana, hata kesho naendeleza kidogo, nimfinye, niendelee na mambo mengine, then akirudia tena nifinye.
Unajua leo alisema nini during the day?
Eh.
Babe, mimi hata mtu akiingilia vita yetu na wewe, you trust me, I trust you. Yeah, yeah, you know, it's true.
Kesha.
Mi mtu asiniongelelee, mi najua bibi wangu namtrust, namtrust. Nikasema Mungu wangu, tulikuwa hapa tukiona. So hii sasa hii mambo ya Susan ni kama ilikuwa ikuja itoboke
BK.
Tulia, sinajua atampigia mweleze, lakini sasa mimi nani nani? We tulia. Susan nikitoka hapa nda kumtafuta.
Tuambie
Yaani namwambia umeibiwa bwana, umeibiwa nyege. Kwanza ngoje, mimi ndo naandika, si huku hapa.
na nikasupu. Sasa nikasupu.
Ni mrembo, namleta hapa nimwambie kwanza umeanikwa huko, mbona atakuja by force?
Ni mrembo kabisa.
Si amekanwa.
Alikuwa hapa huku muona tu, alikuja hapa hivi na Sudo.
Namleta hapa hapa. Hii chai huwezi kuwa umeleta chai unataka kuja kuharibia watu maisha, si maisha tu, kuharibu boma ya wenyewe. Alafu tu useme tu nimechoka, chai imeisha. Haiwezekani. Lazima twende nalo, sisi ndo tutafunga. Wewe ukianza, sisi tunamaliza.
Alafu nitaka kumwambia kitu moja, nini anaitwa nani Chebo.
Ndio yameanza.
One thing ako nayo Steve Nice, anakufungulia chai leo, kesho next week aje akwambie pole, nilikosea, nilikuwa mlevi. Na mtu ulikuwa amejipanga aje akudhalilishe hapo. Kaa chonjo.
Guys, anayekumaliza kwenye maisha si mtu ambaye ni adui yako. Ndivyo inavyokuwa. Usitegemee Kadama yuko huko anapiga makelele namna anamtusi Chebo, eti ana uwezo wa kumfanya kitu. Hapana. But mtu ambaye uko naye kwa ground unacheka naye, mnapigiana simu, mnacheka, huyo huyo huyo.
Wewe usema kuna rafiki, rafiki yako ni nani?
Rafiki wa kweli ni Mungu peke yake bwana.
Hapo sasa.
Tunaulizana nini hii TikTok?
Hao marafiki wa wifi wachana nao.
BK mama yake Steve kusema nice. Nimekuja kunaisisha watu hapa. Hata Chebo ni mama wa mtu. Kwanza leo ni Happy Father's Day, hata mimi ni baba wa mtu. Wewe tulie, usinipangie hapa. Vita yangu usinichagulie cha kutumia. Tangu lini nikapangiwa eti kwenye vita utatumia hii utaacha hii? Uko na akili kweli? Na leo mwecheche ya leo ilivyokuwa ni balaa ya mambo yaliyotokea huko nani panaitwa nini? Kanini? Kalipto? Kanini? Kuna hiyo bar hiyo iko hapo Nairobi. Alkatun sio hiyo hiyo hiyo.
Akapon.
Andika Al Capone. But tuko na chai haichachi, tuko nayo hata kesho. But lazima nifinye.
Finya finya finya, leo ni Sunday, watu washatoka kanisani.
Kwa sasa hivi nimetulia kidogo. Ngoja kesho nije niwashe udi kidogo, bangi kidogo, twende nalo.
kidogo. Big Bosskhan, kama ninaweza kosea, unaona tena hii kutenga hii story ilikuwa ikuje, ukasema utaki kuingizwa kwa hii story. Hii kitu walikuwa wamekubania uingililie, lakini
Si ndo ni nani alisema kuna mtu kuna analyzer mmoja.
Abdul, Mungu mwema, uliweza kuikana na ukaikataa. Sasa hapo pia kuna mauchungu, maanake ilikuwa sasa ubadilikiwe wewe ukajua mapema.
Ni nani aliongea? Oh, ni Paulina.
Paulina alisema hivi, nilikuwa kwa Paulina nikimsikiliza. Kumbe hii chai yote ilikuwa imetengenezwa, si kwamba haipo, eti ipo. Mi sijui kitu kinachoendelea. I swear to God, I don't know anything about anything, sijui. So Pao akasema hivi, kumbe ile chai ilitengenezwa, mwisho wa siku waniangushie mimi, kwa kuwa wanajua labda niko na uadui na mtu, so nitachukua hiyo chai niende nayo. Mimi roho yangu ni nyeupe, sina uadui na mtu aina yoyote, na ndio maana watu ambao walileta hapa wakina Pauna watu, wakina nani Jennifer wakitaka kuizungumzia kwangu na wadrop nikiendaga, sitaki kusikia hizo mambo, nataka ukazifungue kwao, nizisikilizie huko kwao kidogo kidogo. Ghafla binvu, kumbe mi nilivyokataa tu wakanibadilishia, eti mi niko behind, sijui namna gani, sijui nagonganisha na sijui ni kitu gani kinaendelea. Ndio nikajua hao watu ni wanaharamu kweli. Paulina alisema, na ukiangalia ukiweka dot dot ni ukweli kabisa nilichokisema, but mimi nilikataa. So akili yao walikaa chini wakasema, kwa kuwa BK labda na huyo na huyo mwingine inaonekana hawaelewani, so tukipeleka kwa BK ataifungua twende nalo. Kumbe na mimi sipo huko, na ndio maana nilikuwa nawaambia mkaifungue kwenu, muifungulie huku, msitaki, kwa sababu hainihusu, hainihusu. So juzi niko-host akina Jennifer akiwa na JB Kiparango tu hapa wanapiga story. Jennifer alileta hiyo story, niliwaangusha nikatoroka. Sitaki kusikia, sitaki kuwa mixer kwa mambo ambayo siyajui. Si ndio asubuhi yake ghafla bilifu mwingine pia akaamka asubuhi na jina yangu akanitukana matusi yote akamaliza. Sikumjibu ngo na sina time. Hapa kwangu ni kucheka, makasiriko ni huko, lakini pia mkituchokoza tukivuta bangi tunawajibu. Hakuna ambacho tutamwacha hapa, ni vile tu wote ni wanafiki. Hii group yote hii group yote ni wanafiki, kwa sababu sisi wote tuko tap tap the screen, sisi wote ni content creator, so chochote ambacho unachokipata pia wao wanatamani kupata hicho hicho yani. Huo ndio ukweli.
Na yesi kuwa hivi kukuja kuja hapa, oh, BK BK wanataka wagifta watambue kuwa ni mabeste wako, lakini kumbe wanakuchimba nyuma. Eh, hujui hivyo na
Ge, sijakataa, nina ubaya wangu, sijakataa. Niliwahi kukosea watu na watu pia walinikosea, sijakataa,
ukakamilisha.
sijakataa. Guys, narudia tena, mimi sio malaika. Nakosea watu ndio, na watu pia hunikosea at the same time. But mambo ya vita mimi nilishatoka huko, but watu ndio hunirudisha huko. Na hivi karibuni nilivyojitoa, wanataka kuniingiza kwenye vita. Hawatamani kuniona hapa nikija na watu tunacheka, tunapiga story tukiendelea. Hawataki. Wanataka back and forth, tupigane vita, atukane huku na mimi nitukane huku, na hiyo nguvu mimi sipeani, ndo tatizo.
Ndio inasema pretenders are worse than murderers.
Unajua nini BK? Ilikuwa uanike ile chai ingine, alafu response yao ingekuwa hii chai ya leo.
Ndio.
Yep. Ungeanika ile ingine wangesema mbona unaongelelea hiyo ingine na wewe unafanya hivi na hivi na hivi. Boom.
Wewe na ujiulize kwa nini hiyo siku niliamua kusema hivi. Walivyokuwa wanakujaga hapa wote hawa, tunapiga story, nafikiri wanakuja kwa wema, nachukua hapa mimi na wagift. But siku ambayo nikapiga mahesabu, kuna hichi kipindi chote walikuwa hawaji hapa kwangu, napandishaga hawa comment section hawa ndio tuna gift, na wagift hapa, wengine tunawapa chakula wakienda.
Yeah.
Nikatoa tamko nikasema hivi, from today content creator yoyote akija hapa hakuna kumpea thamani gani aje na mambo nilisema mambo ambayo yamemleta yamlete hapa, aongee aondoke, tujue inakuwaje.
Rudi huko huko.
Asubuhi yake si walinitukana, walinitusi vibaya mno, wakaanza kusema oh, mbona BK hataki twende pale kwake na gift si za kwake. Hapana, nimesema wagiftie wale ambao hawana, ambao wanakuja hapa, ambao ni wakulima wadogo, watakushukuru ukiendaga kuliko ambao wanajulikana, atakuja apande kwako umgift na kesho aje akutukane. Mali safi sikumrushia lion hapa kwangu,
Hapo sasa.
si leo hii ananitukana mimi, nishakula hata mzazi yake.
Wote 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 wote, Big Daddy nani wote hapo.
Wote hao ma content creator wote, Mimi nishawa gift, hakuna aliyenipatia lion katika hao wote, lakini wote
Yeah.
Afadhali uwapishe hawa, tuwapishe hawa wenye wako kwa comment section, tappers wako wapande juu.
nishazunguka lion.
Yeah, hawa hawana maplatform, hawajulikani hawa watu wa comment section by the way.
Hata hawa waende wapate sukari na mkate ya asubuhi na sausage.
Hata sio hivyo. Angalia Monster, unaona huyu BK hata sijui nini kimemvutia, akilete chai hakuwa anapandisha watu hapa wakuje wajiongee, sijui nini kimemshika.
Yes.
Kama umerogwa pia. BK ulikuwa vizuri,
Walimwendea kwa mganga.
No, alipoleta hiyo system Boscan
ulikuwa unaenda vizuri, hata hukuwa unaingiza mtu hapa unamaliza.
alipochange hiyo system.
Ngoja Monster nimalize. Ulikuwa unaenda vizuri, unaongea, alafu at the end of it unapandisha mtu, tunatoa, tunacheka, unaanza kupatia
Okay, so.
Ngoja nikujibu hapo.
kusikiza.
Si unataka nikujibu? Si tunaongea vizuri nikujibu.
Tuko sawa.
Ni ukweli napenda kumwaga chai peke yangu, sipendi kumwaga chai kukiwa kuna mtu hapo kwa guest hapo. Huwa inanitueni.
Yeah.
I don't know why. Nilipokuja mimi ni mtu wa kwanza kuleta content ya Funguka Client.
True.
Hata ukienda kwenye sehemu zingine, nimesema mpaka kwenye TV juzi, Funguka Client, nikasema imeenda mbali. Ni mimi ndo niliileta, na nilivyoileta ghafla bin vu, mtu mwingine akaichukua.
Kweli.
Sikuacha ya kwangu, nilistop, nijua ataenda nayo mpaka wapi. But original ni mimi, ni ya kwangu mimi, na sija complain kitu, kwa sababu TikTok ni kubwa.